Wanajiandaa wakakaze ugenini. Stellenbosch mechi zake za nyumbani, namna ambavyo huwa anazicheza zinaweza kuweka ugumu kiasi gani kwa mnyama Simba? Tuanze na Choni, maana hujatia neno.
Aha,
Stellen mechi zake za nyumbani.
Namna anavyocheza zinaweza mechi zake za nyumbani. Okay. Obviously Stellen amekuwa na wakati mzuri anapocheza nyumbani na amekuwa akijitahidi kutumia kiwanja chake cha nyumbani kwa ufanisi mzuri. Mara nyingi amekuwa akipata matokeo mazuri anapocheza nyumbani, lakini against Zamalek kidogo ilikuwa tofauti. Amekwenda nyumbani, ametoka sare suluhu ya bila kufungana, bila bila. Anatoka hapo ndo anakwenda ugenini, anakwenda kupata ushindi ugenini. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo aliamua kumanage ule mchezo, namna ambavyo aliamua kucheza dhidi ya Zamalek, lakini the same applies Zamalek, namna gani ambavyo walikuwa wanawachukulia Stellenbosch. Kuna ile hali ya kwamba okay, kama nyumbani tumetoka bila bila, tukirudi ugenini, tukirudi nyumbani kwetu sasa tumetoka ugenini, tunakwenda kushinda. Kwa hiyo yawezekana kuna namna ambavyo walikuwa wamerelax na Stellen wakatumia nafasi hiyo kuweza kufanya vizuri. So Stellen wanapokuwa kwenye kiwanja cha nyumbani wanajitahidi kufanya vizuri kadri ya uwezo wao, though sio still kwa level ile. Sasa unapozungumzia wanakwenda kukutana na Simba ambayo sasa Simba kuna namna ambavyo wamebadilika kwa sasa hivi. Yaani Simba huwezi ukailinganisha na misimu kadhaa iliyopita wanapokwenda kucheza ugenini. Simba wamekuwa wakienda kucheza ugenini hapo kipindi cha nyuma walikuwa hawafanyi vizuri, lakini kwa sasa hivi dhidi ya Sfaxien wameondoka na ushindi ugenini, lakini at least kwenye almost kila mchezo walikuwa wakipata bao, ukiachilia moja
Hivi kwa Bravo ilishaje ile?
Popote baki 1-1.
moja moja moja, ukiachilia mchezo tu huu wa Al Masry ndio mchezo umekamilika kwa 2-0.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba akienda kucheza away kuna kitu ambacho unaamini atakupa. Sasa anapokwenda kukutana na Stellenbosch ambapo tayari ameisha ondoka huku na ushindi wa bao 1-0, ina maana anakwenda kule akiwa anatamani at least kupata bao moja jingine ili kujiweka kwenye eneo zuri kwa aina ya kikosi alichonacho, kwa namna ambavyo amecheza mechi za hivi karibuni. Uwezo wa kufanya hivyo Simba nao, lakini ni namna gani ambavyo atauendea ule mchezo, ni namna gani ambavyo ataamua kumanage mchezo. Sasa hapo swala linabaki kwa Fadlu Davids. I believe kwamba timu ikiamua kucheza kama ambavyo imecheza hapa Dar es Salaam, ikiamua kucheza kuwalazimisha Stellenbosch kubaki kwenye eneo lao la ulinzi, kuwa surprise, kwa sababu naamini Stellenbosch wanakwenda kwenye kiwanja wakiamini sisi tutakwenda kushambulia zaidi, Simba watabaki zaidi kwenye eneo lao. Lakini Simba wakiamua kupush, kulazimisha na kucheza, ina maana mpango kazi wa Stellenbosch utakuwa kuna namna ambavyo umevurugwa, ina maana watalazimika kubaki kwenye eneo lao, which is where Simba wanaweza wakatumia hiyo advantage na kufanya vizuri. Kwa hiyo ina depend tu na game approach, yani ni mchezo huo umeamua kuuendeaje na una mpango gani kwenye huo mchezo kuweza kufanya vizuri. So nafasi ya Simba kufanya vizuri kwenye huo mchezo ipo, namna ambavyo Mwalimu Fadlu ataamua kuuendea mchezo. Akienda kwa kusema tumeshapata bao moja, ngoja tu relax, ngoja tubaki na idadi kubwa kwenye eneo letu la ulinzi tuzuie, ni kati ya kitu ambacho wasikiamini. Ukizuia zaidi, watu watakufikia zaidi, watakushambulia zaidi, mara mtafanya fanya makosa ambayo anaweza akaondoa mchezoni. Henceforth mnakwenda mnafungwa. Lakini wakiamua kucheza kubadilishana, kwa sababu they can do that, yani they can do that. Yani Simba wanaweza kwa aina wachezaji walionao. Una Mpanzu, una Kibu, wana Force, una Mukwala na rotate kila eneo. Kwenye kiungo una mchezaji kama Kagoma ambaye watu wakija na uwezo wa kuzuia na kukata umeme. Why usiwe confident kucheza? So I believe kama wakiamua kucheza wana uwezo wa kufanya kitu mbele ya Stellenbosch ugenini.
Stellen katika mechi zake za nyumbani kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho hajafungwa zaidi ya mechi mbili. Yaani ni timu ambayo pamoja Berkane ndo alimkanda goli nyingi pale, lakini wengine hawa kawakanda, kasare, kasuluhu.
Hakuna anayetamani kukutana na Berkane kwa kipindi kilichokuwepo kwenye michuano hii, na kama kuna muujiza unaopaswa kuomba ni Berkane labda itokee maajabu mengine.
Sasa mbona umewavusha Simba kwenda kukutana na Berkane wakati bado yuko na Stellenbosch, anaweza asivuke hapa?
Hakuna maajabu kwani. Yaani 4-0. Bana, hakuna maajabu. Shughuli ishaisha.
Nimejaribu tu kurefer kwenye hiyo kipigo alichokipata dhidi ya Berkane kwamba alifungwa na timu ya sampuli ya ubingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hiyo ni historia, hiyo ni record. Simba naye ana records zake ambazo huwezi ukazipuuza hata kidogo. Simba ndo timu iliyoenda kumshughulisha Wydad nyumbani kwake. Simba ndo timu iliyoenda kumshughulisha Ahly kwenye uwanja wake wa nyumbani. Si kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Lakini pia Simba ndo hii timu imeenda kumfunga Sfaxien nyumbani kwake, bingwa wa kihistoria wa michuano hii. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo huwezi ukaipuuza sana. Mimi changamoto yangu na Simba ipo kwenye maeneo mawili. Kwanza ni nani ambaye anafunga goli? Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo nafikiri wanapaswa kuweza kuanza kuishughulikia kwa ukubwa wake. Hiyo moja.
Lakini cha pili ni ukiachana na nani ambaye anafunga goli, ni nani ambaye ni creative enough kuwafanya tuwalaumu tu mastriker peke yao. Kuna nafasi ambazo Simba wanazitengeneza lakini hupati sababu ya kumlaumu striker. Yaani kuna
Sio clear chance, yani ile
ulishawahi kuona kuna obvious chance ambayo unasema lakini hata hivyo mpira wenyewe labda ulikuwa speed sana, mpira wenyewe sijui ulikuwa taratibu sana, mpira wenyewe mtu aliukimbilia tu haukufika kwenye Ehe.
ulikuja kwa nyuma yake.
Mimi nashindwana na watu kwenye kitu kimoja. Mtu ananiambia huyu midfielder chances created ni 8. Chance creation isn't guarantee kwamba lazima zitakuwa ni attempt sahihi. Sijui unanifahamu. Mwingine anakuambia kapiga key passes ngapi? Key passes is just a pass in a final third. Si ndio? Kuna mwingine anakuambia kachezesha sana. Unaweza kuwa umechezesha, umepiga pasi 45 na zote zikawa zimefika accurate passes, si ndio? Lakini umechezesha wapi? Umepiga kwenye square passes, umepiga nyuma, umepiga back passes, sio umepiga nani, umepiga passes za mwendo, lakini umepiga kwenye eneo ambalo haziwezi kuleta impact ya moja kwa moja. Ndio maana watu, mimi mtu akiniletea takwimu mimi namhesabu kama mtu wa kubeti tu, kwa sababu mtu wa betting ndo anahitaji takwimu ili aweke mkeka wake, lakini sisi watu wa mpira actuality tunaiona ndani ya pitch ndio ambayo inaweza kuwa inatushughulisha. Kwa hiyo kama wakiyafanyia kazi hayo, kwanza eneo la umaliziaji, pili wakawa na usahihi sana kwenye eneo la kiungo kwa maana ya kutengeneza nafasi rahisi, kuna uwezekano.
Sema sasa kwenye umaliziaji hapo Simba naona kama mtiti. Kwa sababu gani? Cheza mechi na Al Masry, walitengeneza nafasi nyingi tu na kufunga ugenini ile. Watu doubts kawa kubwa, aanze fulani, ikiwezekana asianze fulani, lakini mbona sasa na wengine mwingine pia kaanza bado mambo ni yale yale.
Yani imefika sehemu Simba akianza Ateba bora angeanza Mukwala, akianza Mukwala bora angeanza Ateba. Yani kuna sehemu imefika hivyo, na sio kwa ubaya wala sisemi kwa maana ya kumpuuza mtu, lakini strikers wao kwenye rate ya kuscore imekuwa ni changamoto. Ni kweli viungo wao hawatengenezei ile freeness ya kuenjoy zile nafasi, lakini tukija kwenye uhalisia, hata kwenye hizo hizo ngumu ngumu, basi shughulika tuone kwamba wewe una kitu. Ukiachana goli alilofunga Mukwala ambayo ilikuwa ni cross ya Zimbwe, sikumbuki kama kuna attempt nyingine yoyote serious aliyoifanya kwenye mchezo ule, sikumbuki. Wewe kama striker umefika kwenye eneo la mwisho, unapaswa kuwa na utulivu mkubwa. Utulivu wako ndio silaha yako nambari moja. Wanaenda kwenye mechi ya ugenini, kwenye sehemu ambayo wao pia vijana wale wa Stellenbosch wanaamini ndio sehemu yao pekee ya kufanya kitu ambacho wanahitajika kuweza kifanya. Ukimuuliza mtu yeyote wa Stellenbosch anaweza kakwambia kwamba hapa hakuna sehemu ambayo tunaweza tukakubali kupoteza. Lakini Simba pia ni kweli wataruhusu goli 2-0. Changamoto sidhani kama ipo sana kwenye kuruhusu. Changamoto wao watapata bao. Na kama wanapata bao watasubiri set piece ama itakuwaje? Nafikiri mwalimu anayo room ya kuwapeleka Simba kwenye hatua ya fainali, na hatua ya fainali inaonekana kwa mnyama kama yeye tu atabadilisha marekebisho machache. Within a pitch hana makosa mengi ya kumfanya awe hivyo tunavyomuogopea.
Kwenye hatari ya kufungwa.
Lakini kuna dakika fulani ambazo Simba alishikwa kwenye kiungo. Kama umetazama mechi zote ambazo amezicheza msimu huu, ukiachana na mechi ya Fountain, ukiachana na mechi ya Yanga, ukiachana pia na mechi ya Constantine na ile ya Al Ahli Tripoli, lakini asilimia kubwa ya mechi za Simba msimu huu, kipindi cha pili timu inacheza vibaya. Kipindi cha pili Simba imekuwa ikipoteza flow yake ya kiuchezaji.
Hilo naweza kuliafiki.
Na sababu rahisi, mimi sijui kama ni mwalimu Fadlu Davids ni mzito kufanya substitution ama watu waliokuwepo kwenye bench hana imani nao kubwa hivyo, sijui sana, lakini Simba imekuwa ikipoteza flow yake kwenye kipindi cha pili mara nyingi tu, na nimekuwa nikitazama hivyo. Angalia mechi ya Bravo Maki hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba anashinda 1, lakini ile mechi inawezekana ndo Fadlu anasema ndo mechi ngumu zaidi aliyokutana nayo msimu huu, sijui unanifahamu.
Na alisema mwenyewe.
Lakini pia Simba anacheza dhidi ya Wales Faction, Kibu Denis anakuja kuchomoa dakika 97, lakini mechi ilikuwa pabaya. Juzi dhidi ya Al Masry kwenye kipindi cha pili ilikuwa inaenda kuwa mechi ngumu, licha ya kwamba Al Masry walikuwa hawashambulii sana, lakini kwenye ule ule muda mchache ambao walikuwa wanashambulia ilikuwa ni hatari.
Dhidi ya Stellenbosch kipindi cha pili.
Dakika kama 50 na 60 hivi walikamata.
Kaka, ile mechi ilikuwa pabaya, ilikuwa pagumu, kwa sababu kuna wakati ambao mtu anatoka na kuambia Musa Kamara tunaye kipa. Ukishasikia hivyo tu unaelewa nini ambacho kilikuwa kinaenda kutokea.
Maji yalikuwa yanamwagika.
Kwa hiyo kipindi cha pili Simba wamekuwa na hiyo changamoto ya kupoteza flow yao ya kiuchezaji, lakini mwalimu ni lazima alifanyie kazi kuhakikisha wanaenda kucheza dakika 90. Amri zake anasema wakati wao wapo na Zamalek wanapoenda kucheza kwenye mechi kama hizi, mwalimu alikuwa anawaambia it's up to you, everything is in your own hands, yani kila kitu ambacho mnataka kifanye kipo kwenye mikono yenu.
Kipo mikononi mwenu.
Ni dakika 90 ambazo aheri utoke umeushika mguu mkononi hivi, lakini sisi tunataka tupate matokeo. Ni dakika 90 za kutoa kila kitu. Ukikwama hapo, dedication yako ikawa ndogo, umeondoka. Sasa kama wapo tayari kuondoka kwenye hatua hii, wachezaji wataenda wakacheze kawaida, lakini trust me, hii ni mechi kama mechi nyingine ambazo Simba wanapaswa kutoa kila kitu.
Ingia kwenye anga la mbali, kuna taarifa moja ni ya kitaifa lakini ya kimataifa pia kuhusiana na Mtanzania Simbu.
Christopher Simbu. Na bwana amemaliza mashindano ya Boston Marathon na ameshika nafasi ya pili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempongeza Simbu kwa alichokifanya, na mimi nimependa rais amekuwa mwenye kuwashika mkono na kuwa support watoto wanaoitangaza nchi kwa namna nzuri.
Yaani sio mpira tu, boxing, riadha, tuliona ya michezo mingine tofauti tofauti.
Kote huko anapita. Samia ni wetu sote. Kwa hiyo Simbu kushika nafasi ya pili Boston Marathon sio mchezo. Hela amepata nyingi, lakini Mheshimiwa Rais mimi kwake kumpongeza ni jambo ambalo naona linamtia faraja Simbu na hata wanariadha wengine wanaona kumbe tukifanya tukionyesha, wako watu ambao wanatambua mchango wetu kwenye kuitangaza nchi, kwa sababu ushindi wake yeye hauishii kwake yeye binafsi. Pale inatangazwa nchi, unaambiwa bwana Christopher Simbu from Tanzania, lazima itajwe hivyo kwamba bwana katoka Tanzania.
Bendera inapepea pale.
Kwa hiyo wao ni watu ambao wanatangaza taifa letu, na mimi binafsi nafurahia kumzungumza Simbu hivyo kama miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa kwenye taifa.
Ila ni chachu.
Lakini unajiuliza sasa, kwenye riadha wanatengenezwa kina Simbu wengine, kina Geay wengine?
Hiyo ndo shughuli hiyo.
Hiyo ndo tatizo, kwa sababu tofauti ya sisi na watu wa mpira wa miguu, riadha, unajua riadha bwana, maandalizi yake huwa sio mchezo mchezo. Unajua sio kwa mwanariadha tu, kwa mwanariadha mshindani kama alivyo Simbu kina Geay hawa. Unajua Tanzania kuna watu wengi wanakimbia riadha kuanzia level za mashuleni, huko shule za msingi, sekondari, kwenye mashindano UMITASHUMTA na UMISETA. Lakini je, tunawatengeneza hawa kina Simbu wengine? Ukweli ni kwamba uwekezaji bado hujafanyika wa kutosha. Hata vyama vya riadha nchini hapa ukivisikiliza, chama cha riadha unakisikia kinalalamika njaa kali na nini.
Kwa kina RT.
Kwa nafikiri huko pia panahitajika kuwekewa nguvu ili kuandaa hawa wakina Simbu wengine, kwa sababu naweza kuwa tunawalaumu tu, mbona hatuwaoni kina Simbu wengine, lakini je, wanapata wapi msuli wa kiuchumi wa kuandaa hao watu? Kumbe inahitajika vifaa, wanahitajika makocha, wanahitajika wataalamu wa afya kuwatengeneza wachezaji. Je, chama cha riadha kikiangalia hali iliyopo sasa hivi inawezekana? Ukweli ni kwamba uchumi bado ni mgumu kwenye chama cha riadha. Kwa hiyo naamini mimi tuna uwezo wa kuwatengeneza wengine kama tu itatokea support ya kutosha kuviwezesha vyama. Hata wakati mwingine mimi naamini kimkoa mkoa hivi tungekuwa na vyama vya riadha ambavyo vinaandaa mashindano ya ndani ya mkoa, tungeweza kutengeneza nafasi nzuri kwa vijana wengi kuonyesha vipaji vyao. Rujembe.
Sawa, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Boston Marathon ambayo pia Tanzania ametuwakilisha vizuri kweli kweli huko katika hizo mbio za kimataifa kabisa, lakini watu wanapenya huko huko. Kwa hiyo hata wewe pia kama unashiriki mchezo wote, unaona tulishaona wale wa sarakasi pia walituwakilisha.